Alikuwa angalie mtu. Ni vile vitu naenda mahospitalini, unaenda unaambiwa kuna mahali pa kungojea, waiting bay, unaketi pale unangojea tu uingie uone daktari akuangalie, akuambie ugonjwa wako ni fulani, akuandikie madawa, uende ununue ukunywe uweze kupona. Akawa katika hiyo hali, maana kuna kidimbwi cha maji kilikuwa cha miujiza. Akaketi pale angojee mtu tu aweze kukuja aweze kumweka. Kumbe hali sio ile ya kungojea, anangojea miracle worker ambaye akifanya jambo hakuna mtu wa kurudisha nyuma, no reverse. Akiamua tembea, unatembea. Akisema kipofu ona, unaona. Akisema yote unayopitia yameisha, yanaisha. Bwana asifiwe. Inaongea kuhusu huyo ambaye anajua ya kwamba uko katika hali ya kungojea wapi. Wewe ndiwe unayejua, wewe ndiye unayejijua, unajua hali ulio nayo, unajua ni kitu gani unangojea Mungu akashuke na kukutendea. Umejaribu watu wameshindikana, umejaribu watu wa familia wamekutoroka, umejaribu watu ambao unaona ni wa karibu na wewe wameanza kukuangalia. Wengine ukipiga simu unapata wako wateja, ukifungua tena unaona ya kwamba I tried calling you, lakini harudishi simu. Nataka kukuambia ya kwamba acha kutegemea wanadamu, acha kuangalia watu. Kaa kama huyu aliyepooza, ya kwamba alikuwa peke yake pale kwa kidimbwi, anangojea tu muujiza wake, akasahau bibi, akasahau watoto, akasahau watu wa familia, akasema ni mimi tu peke yangu, mimi nangojea tu wakati wangu ufike, nijitumbukize ili niweze kupona. Wapendwa, kuna wakati wa kubaki peke yako, kuna wakati wa kulia peke yako. Watu wanakutoroka, ukifikiria walikuwa karibu na wewe wanakuachilia, ukifikiria watakupa wanakuwa wateja. Kuna wakati wa kubaki peke yako na wakati wa kukaa ukiwa peke yako ukingojea muujiza wa Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba tusife moyo, maana wakati ukifika Yesu atashuka, na akikuja hawatamuona, hawatamtambua, atatenda na ataenda. Watabaki kuulizana, na imekuwaje? Mbona tunaona amebadilika? Unasema nimetendewa na sijui aliyenitendea. I am telling you, every test and trial that you have will become a testimony if you depend upon God. Bwana asifiwe. Mungu tu peke yake, peke yake. Hii inanitia moyo, yaani kuona huyu mtu ya kwamba hakuna mahali katika Biblia kunatajwa mtu yeyote aliyekuja karibu naye. Wacha wale ambao walikuwa wanampata pale, wanampatia kakitu ama wananunulia kachakula anakula, hawajatajwa hapa. Lakini kile kiko hapa, inasemekana ya kwamba huyu mtu alikuwa na kitu inaitwa persistence. Alikaa pale akasema, liwe liwalo, mimi nitakaa pale pale, ndio pale pana uponyaji, pale ndipo hapo mimi nitakaa hapo, sitatoka, nitangojea mpaka wakati wake. Kumbe naye Mungu alikuwa anamuona, akaangalia vile moyo wake ulivyo, akaangalia huyu jamaa, mbona aondoki, mbona atoki, mbona achoki, mbona anaendelea? Akasema mpaka nishuke nifanye kama Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anajua kuchoka kwako, kilio chako anakiona. Bwana asifiwe. Ati anajua hata vile unavyohangaika. Unajua mwambiangi watu, you don't tell people. Kuna mambo unapitia katika maisha hutaki kuambia watu, you keep it within yourself, na unaumia huko ndani. Nataka kukuambia yale unayoumia huko ndani, kama huyu kijana mzee aliyepooza, na kuambia Mungu anaona. Praise the name of the Lord. God knows. Mungu anajua. You don't need even to tell anybody. Kaa pale pale tu, mwambie Mungu, wewe unaona, na ulie peke yako, hata kama unalia kimoyomoyo, doesn't matter. Si lazima watu waone machozi ukilia. Bwana asifiwe. Maana ukilia ile huku nje wataanza kukuhurumia, wengine wakupatie. Ukilia ya ndani pia anaona. Bwana asifiwe. Unangojea ukiwa wapi wewe? Huyu jamaa alikuwa kule ambapo alikuwa anajua kuna nguvu zinatendeka. Je, katika hiyo hali yako ulio nayo wewe, unapongojea Mungu akutendee, unangojea ukiwa wapi? Uko wapi? Maana kama unangojea tu Ukiwa hauna mahali umejishikilia ambaye ni kwa Mungu, I am telling you utangojea sana. Huyu jamaa kuna pahali alikuwa ameangalia. Wewe unaangalia wapi? Unamwangalia nani akashuke na kukutendea? Unaangalia mwanadamu gani akuja kusaidie? Unaangalia ni nani ambaye atakayekuja kwa hiyo hali yako? Toa mwanadamu, weka Mungu pale. Bwana asifiwe. Toa mwanadamu na ujue uko peke yako, na uweke Mungu pale na ukae pale. Na ndio wakati Hana alikuwa anataka mtoto, hakuenda kuambia wamama wenzake, mimi nimetafuta mtoto nimekosa, mimi niko hivi na hivi. Aliamua kukaa pale madhabahuni, akawa anakaa pale akiomba with persistence, anaonekana pale kila wakati akiomba, hatoki kwa kanisa mpaka Eli akaangalia mwanamke ambaye amekaa kwa kanisa muda mrefu, anaangalia vile anavyoongea, akafikiria huyu mwanamke amelewa. Kumbe si kulewa, ni kukaa katika mahali pa kungojea ili Mungu akaweze kumtendea. Biblia inasema ya kwamba alipomuuliza, na mbona ni kama alimwambia hapana, mimi niko hapa na ngojea Mungu atende. Akitoka pale Hana alitoka akiitwa Mama Samueli. Bwana asifiwe. Kwa sababu muujiza wake Mungu aliuleta. Wewe unangojea ukiwa wapi? Kama unangojea ukiwa katikati ya wanadamu, nakwambia toka kwa wanadamu, mwangalie Mungu. Bwana asifiwe. Kama unamwangalia ukiwa unaangalia kwa familia, yule atakayekusaidia, toka kwa watu wa familia na uondoke ukikimbia, mwangalie Yesu, naye Mungu atashuka na ataweza kukutendea. Watu wamekosa kuendelea kwa sababu ya kuangalia wanadamu. Eti wakati wote wewe unategemea mtu tu, unasahau kuna Mungu ambaye ndiye mpaji, ndiye wa kutenda. Na ukiangalia huyu mtu huyu, mimi ingawa Biblia haijanena ushuhuda wa huyu mtu aliyepooza, mimi ninaona ya kwamba huyu mtu alikuwa ameokoka. Huyu mtu alikuwa anamjua Mungu. Maana hata ninaona ya kwamba pale katika hicho kiti mahali alikuwa amelazwa, hata wengine walikuwa wanamchekelea na kumuuliza, wewe utakaa hapo mpaka lini? Ni nani atakaye kusaidia? Ama wengine walikuwa wanafikiria kama mafikira tu ya wanadamu. Si unajua kwenye mahali kuna maji, kuna ile breeze inakuja nzuri tu. Pengine walikuwa wanafikiria huyu jamaa anakaanga hapa, ili upepo mzuri unapokuja uweze kumpiga. La sio hivyo, jamaa alikuwa anangojea wakati wake. Bwana asifiwe. Watu wanaweza kuconfuse. Ukiona umekaa mahali sana, wanashangaa na huyu anatafutanga nini hapo. Tell them you are waiting for something great which is going to happen in your life. Bwana asifiwe. Yes, usitolewe mahali pako na mtu yeyote, hata kama ni madharau, hata kama ni kufanyiwa nini, kaa pale tu, tulia kama huyu jamaa. Sijaona mahali akiambiwa alikemea mtu, sijaona mahali akiambiwa ya kwamba aliongea, alinyamaza. Lakini Mungu aliposhuka akamtendea, akamwambia chukua mkeka, tembea na uweze kuenda. Mungu aingie katikati yako. Haijalishi ni miaka ngapi, ni miezi, ni dakika ambazo gani umelia. Kwa hiyo hali ulio nayo, Mungu anaweza. Mungu anakuona kama kweli unamwamini. Ukiendelea kusoma unaona ya kwamba jambo la pili ambalo tutaenda kujifunza, ya kwanza tumesema ya kwamba tunahitajika kuwa persistent, tusichoke, tuendelee tu kumngojea Mungu aweze kututendea kama huyu jamaa. Jambo la pili ambalo tunaenda kujifunza kuhusu huyu jamaa ambaye nimewaambia amekuwa kama my center of interest, vile aliweza kufanya, wagonjwa walikuwa ni wengi, lakini huyu jamaa alikuwa wa kipekee. Jambo la pili ni kwamba huyu jamaa alikuwa na matumaini. This guy had hope. Alikuwa na matumaini. Alikuwa anajua ya kwamba hata kama watu hii maji ikitibuliwa wanaingia na mimi siingii, kuna wakati utafika tu. Kuna wakati wangu utafika na nitaingia. Na akakaa pale tu na matumaini, akijua ya kwamba mimi niteseke, nikae pale, nichomwe na jua, nikose chakula, lakini tu kuna wakati utafika, na wakati wangu ukifika mambo yangu yatabadilika. Maana alikuwa na imani uponyaji wake utatoka pale. Wakati malaika atashuka na atibue yale maji, akiingia atapona. Akawa na matumaini. Matumaini yako unaweka wapi? Unajua kuna vile Tunaweza kuwa tunamtegemea Mungu, lakini matumaini yetu tunayaweka mahali kwingine. Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa amtumainiaye mwanadamu, amelaaniwa anayetumaini vitu vya ulimwengu, amelaaniwa anayeona ya kwamba yale yanatendeka katika ulimwengu yatamsaidia. Biblia inasema matumaini yetu tuyaweke kwa Mungu. Bwana asifiwe. Huyu jamaa hakufa moyo, alikaa pale tu na akaweka tumaini, akawa anajua ya kwamba wakati mmoja huenda ikawa hao watu wote wataondoka na mimi nibaki peke yangu, na nikiwa pale tu malaika ashuke, akinitibua mimi nitajikokota, nijisukume, niingie na nitoke. Maana alikuwa anajua kuna siku itafika. Mungu akaangalia matumaini ya mtu aliyepooza, akasema hapana, hautangojea wote waondoke, nitakuja ukiwa na wao hapo katikati, na nikija I will locate you wherever you are. Nitatembea na hawataniona, na nikifika kwako nitakuuliza unataka nini. Wewe utaniambia mambo mengi, nitakusikiza, lakini nitakwambia inuka, simama, tembea. Bwana asifiwe. Yes, Mungu alikuwa anajua. Imagine hata Mungu anakujua, anatujua, ananijua, hata kabla sijaambia mtu ile iliyo hata sasa kwangu anaijua, anajua, and he can locate me like the paralyzed woman. Bwana asifiwe. Anaweza akakutafuta hivi, na ukiwa katikati anakuinua tu, anafanya kwa sababu ni Mungu, kwa sababu yeye aangalii vile wanadamu wanaangalia. Bwana asifiwe. Yeye aangalii vile, afikirii vile tunavyofikiria. Yeye anafikiria kama Mungu. Eti Mungu akaguswa na huyo mtu, akatoka kule ambao hawakujua, na maana walikuwa wanamjua, akifika kwao hawakumuona. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaenda kukutendea, kuna watu hawatakuona. Bwana asifiwe. Kuna watu hawatakuona, kuna watu hawataelewa imeendaje kwako. Wewe utabaki tu kutoa ushuhuda, na wakati utakuwa unawaambia ni Mungu aliyetenda, itakuwa ushuhuda umetambaa, kwa sababu Mungu wako unayemtumaini ataenda kujulikana. Bwana asifiwe. Ni nini ambayo hiyo inakusumbua? Ni nini ambao imekuweka chini? Ni nini ambao unafikiria ni kubwa kupita Mungu? Siku ya leo toa yote, weka Mungu, mwambie Mungu, mimi ni kama yule mtu aliyepooza, nimeketi tu nangojea ili wewe utakapokuja unitendee. Mwambie Mungu uko katika hiyo hali, na usifiche ukiongea na yeye. Mwambie Mungu, nimengoja, nimesema hivi na hivi, na mimi niko katika hiyo hali, na ujiangalie na ujione na macho ya kiroho ukiwa katikati ya bahari unangojea tu Mungu ashuke akutendee. I am telling you, with your faith na matumaini, you are going to receive your miracle. Bwana asifiwe. God will show up. Bwana asifiwe. Mimi sijaona katika Biblia mahali ambapo watu walimtumaini Mungu na Mungu akakosa kushuka na kutenda. Sijaona katika Biblia mtu ambaye alihangaika katika Biblia akahangaika na mahangaiko ya ulimwengu huu na Mungu akakosa kushuka na kumtendea. I am telling you, hiyo yako si kitu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu kidogo sana. Umelia, unalia usiku, unalia asubuhi. Mwambie Bwana, nimelia, niko hapa na ngojea. And you pray and you ask persistent. Bwana asifiwe. Usichoke, hata kama unaambiwa nini, hata kama ni watu wa familia, hata kama ni mtu wa karibu. Wakati mwingine watu wa familia, hata kuna wengine wa kuweka watu nyuma, na ndio ni kama hao walikuwa wakati huo huo paralyzed person, ya kwamba wakati huo alipoenda kutafuta uponyaji alikuwa peke yake. Bwana asifiwe. Hawakumfuata, hawakutaka kujua ameenda wapi, hawakutaka kwenda kuangalia na anaendelea aje. I am telling you, alikuwa peke yake. Kumbe watu kuacha, kumbe kuna wakati wako peke yako, and because you know kuna wakati wako peke yako, huo wakati ni wako na Mungu. Bwana asifiwe. Wako na Mungu wa kunena naye na kumwambia wewe ndiyo matumaini yako, kwa sababu mimi nakungojea wewe na matumaini yangu iko kwake, kwa sababu Mungu ni Mungu, anaweza yote. Hawa jamaa Wayahudi waliposikia yale Yesu ametenda hawakufurahia, kwa sababu wao pia walikuwa wanamtafuta Yesu. Na kutoka hapo walienda wakamkamata And they started to persecute Jesus kwa sababu ya yale mambo alikuwa anayatenda. Let me tell you, kuna Mungu ambaye atakutendea, na anapokutendea kuna watu wataanza kutafuta ni nani. Wengine watakuhusisha na mambo ya ulimwengu huu, wengine watasema alikuwa amefanyiwa na fulani, msaada ametoa kwa fulani, lakini itakuwa sio hao. Bwana asifiwe, kwa sababu kuna Mungu anakujua na kuna Mungu atakuwa ameshuka na kukutendea. Our God blesses, our God uplifts because he is God, na hakuna kitu inaweza kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia ya kwamba kule kwao akifika, amejenga nyumba nzuri sana, akifika kwao watu hawamtaki kwa sababu wanamwambia ya kwamba yeye ile mali yako nayo ni ya ulimwengu huu, lakini yeye anajua mali yake anatoa wapi? Kwa Mungu. Na akawa ananiambia vile anavyopitia, lakini yeye na Mungu wako hapa. Wewe semwa, lakini Mungu na yeye mko wapi? Mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu unayemtegemea ndiye atakayekutetea, na Mungu unayemtegemea watu watashangaa ni nini inafanyikangwa kwa fulani, kwa sababu kuna kitu ndani yako ambao hawana, na Mungu amekumulika na anasema ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord show up in your situation. Bwana Yesu asifiwe. Usikose kuwa na matumaini hata wakati unasikia ya kwamba umeenda chini, wakati unasikia ya kwamba mambo yameharibika, tumainie Yesu. Wakati wako utafika, maji yako yatatimbuliwa, na ikitimbuliwa, kama hautaingizwa na mtu yeyote ama ujiingize, I am telling you, the Lord will show up in your situation. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ya kwamba tutamtumaini wakati wote, na katika hali yetu ya kungojea Mungu akashuke katika hali za maisha yetu na kututendea, ili tukaweze kuwa na amani, ili tukaweze kutembea kama huyu mtu, ili tukaweze kuendelea. Mungu aweze kukutendea, maana hawezi kushindwa hata wakati huo wa kuona ya kwamba uko peke yako, hauna msaidizi. Mungu ashuke na aweze kukutendea. Tuombeni. Mungu, tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Neno lako siku ya leo limetufunza ya kwamba ni vizuri kuwa na uvumilivu wa kungojea wakati wako Mungu ushuke na ukatende. Nimejifunza kuhusu mtu mmoja aliyekuwa amepooza, ambaye alikungojea Mungu kwa miaka 38 ili Bwana akapokee muujiza wake. Lakini wewe Mungu unaitwa Mungu, ulioyafanya hayakuweza kufanywa na mwanadamu yeyote, ukaingia na ukamtendea, na ukakuwa ushuhuda ya kwamba kuna mtu aliyemtendea mambo makuu na ya ajabu. Bwana, unajua hali zetu, unajua Mungu ni wakati gani ambao tumekuwa tukikuhitaji, unajua ni miaka ngapi tumekungojea, unajua ni nini ambao tunahitaji, na wakati mwingine inatufanya tunakosa usingizi, wakati mwingine tunalia ili tuone Mungu ushuke na ukatutendee. Baba, ninaomba katika hali zetu zote Bwana ukashuke kama vile uliweza kutembea na ukaweza kutenda ya ajabu kwa mtu aliyepooza, ukaweze kututendea ili tukaweze kuwa na ushuhuda wa kusema sisi ni Mungu aliyetutendea. Najua ya kwamba wakati mwingine tunakosa matumaini, wakati mwingine imani yetu inaenda chini, lakini siku ya leo neno lako kupitia kwa mtu aliyepooza limetutia imani na limetujenga ya kwamba tuendelee kukuangalia na kukutumainia ya kwamba Mungu utashuka na utatutendea na tutakuwa na amani. Tembelea kila mmoja, maana unatujua na unatuelewa. Tutendee, maana unaitwa Mungu wa kutenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila mtu aseme amen. God bless you. Thank you.